Nina mtoto kama wewe. Umetelekezwa, alafu mimi nakulisha.
Ni mama yako.
Anifai huyu. Nimfanyeje mda?
Nei kwa sasa hasomi, ila ni kweli Nei anatamani sana shule. Ni mtoto ambaye alikuwa ametanguliza miguu wakati wa kuzaliwa.
Mwanamke umekomaa wewe, utafikiri unacheza judo. Wakwambia yafaa kwa furaha hiyo, mwanamke unafura, utafikiri unakuwa bebe.
Vile Nei ukimchokoza ndo naye anakuendelezea vile vile.
Kausha kwa.
Nikaushe.
Nakupenda hadi nitavilai.
Pole, hadi unaumwa.
Toba, nakufa mie,
Bibi kaachwa.
Nitakufa.
Bibi anakufa.
nakufa mie.
Naombeni tu nisamee au mumsamee, lakini huyu ni kama mtoto wenu ambaye hata uzaliwaji wake, yani hata nimeanza kunisumbua toka mimba.
Nitoe siri zake. Maana nitoe siri zake.
Atoe.
Toa.
Bwana mke wake mwenyewe mpapase huko amevaa nini?
Pemtabu.
Unamwambiaje Diamond? Hebu ongea naye. Aendelee amoe Zuchu au?
Asimui.
Kwa nini?
Nampenda mimi Zuchu. Zuchu jamani, nampenda. Nampenda naumwa. Nitavimia mimi kwa kweli. Nilipomwona Zuchu nitajinyonga. Jamani, nitajinyonga nilipomwona Zuchu. Nitalia mimi kwa kweli. Zuchu dolo yangu jamani.
Exclusive za Imelda Mtema.
Zako pinivuruge kande kwa bababu.
Sio nisikuvuruge.
Nani asikuvuruge? Mtu anakupa shua, wala kuvuruge.
Mnavonichanganya hivyo.
Wala na unajichanganya mwenyewe.
Hapo bibi asikusumbue huyo.
Mpaka na mtefi vangu sasa hivi.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, leo nina furaha kubwa sana nimekutana na rafiki yangu Nei, na niliwaambia kwamba kesho nitaletea exclusive na Nei kwa sababu wengi mnamuona kwenye mitandao ya kijamii, mnajiuliza maswali mengi.
Ongo nyoshe ngongo.
Nei anayoongea anafundishwa, lakini tunataka tumjue yule mama ambaye anagombana naye ni nani. Basi kwa sababu wote wamefika hapa ndani ya Global, tutataka kuwawekea wazi kila kitu. Naomba ukae makini uende ukanisikilize mahojiano yangu kati ya mimi na Nei. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Motel, na twende tukamsikilize Neema. Neema, mambo?
Kama kijambo.
Marahaba, ujambo? Unaendeleaje kwani?
Naendelea vizuri.
Kwanza mimi nimefurahi sana kukuona.
Inshallah, nami nimefurahi sana.
Ehe.
Tuombe Mungu, amina, mashallah.
Ehe. Aya, amina. Lakini Nei, unajua kwanza cha kwanza nilisema nikimwona Nei nataka kuzungumza na yule anayegombanaga naye kwenye zile clip ni nani?
Mama,
Inakuwaje kwanza kila siku mnagombana na mama?
kuna mtu mmoja ananichamba ndani, ananitolea matusi. Nimekuchoka tabia zako.
Ehe.
Mtoto mzima haya huna.
Eh.
Unamoja kwa fula hiyo.
Huyo ni nani anayekwambia hivyo?
Ani mama, analikobea, ananitendea ngumu. Pengine kila anajipiga, ananibibua bila badila ndani.
Eh.
Ani bote tabi baada konda vipi jamani huyu. Ani nakonda, ani na shida, ani mtihani unaona.
Unakonda. Sasa unafikiri kwa nini mama anakufanyia hivyo? Inaweza kuwa unamkasirisha.
Ani nikiamua kulia nalia humo ndani. Nikiamua kucheka nacheka humo ndani. Ananichamba humo ndani. Mimi na mtoto kama wewe, mtoto jeuri. Mwene kwa alimpa mimi mama yake sio wabaya.
Lakini sasa ngoja nikuulize. Sasa wewe nimeona kwenye kile clip Nei unamwambia mama yako ana mikopo, sijui ana mikopo wapi. Lakini si ndo mama yako?
Jana yenyewe nikipewa hela zangu naambia mimi sitaki hela zangu mpeleka wapi? Mimi najua nimeshaipa marejesho.
Kumbe anakuwa na marejesho.
Hela zangu. Mimi nitakuwa naficha hela ndani.
Sasa mimi nachomaanisha kwamba na yule si mama.
Sitoi. Sitoi.
Yule si mama lakini. Sasa kwa nini una wewe unamwambiaga hivyo mama sijui nini mikopo? Si anakuwa anafanya kwa ajili yako?
Ani hela zangu naambiaga rudishia dalipa. Rudini hela zangu jana. Jana ambe mpera wangu hapa nishatumia. Mimi nikamwacha mara tatu hiyo.
Lakini sasa Nei.
Nikapita ndani mwake nikachukua 500 akanidai.
Lakini unatakiwa kwamba wewe si unajua ni mtoto. Kama ni mtoto, mama anatakiwa wewe ale vya kwako. Si ndio? Anatakiwa na wewe umpe hela mama. Kwa nini unamfanyia hayo mambo? Eh? Eh?
Ona mwenye hivyo mbao unachanganya mambo yangu yako mbali.
Mawazo yako yako mbali kwa sababu gani?
Unavyoongea hivyo.
Eh.
Ama unachanganya mafaili faili. Bora cheki.
Kwa nini nakuchanganyia mafaili?
Ante wewe moyo wangu unashuka vizuri.
Moyo wako unashuka?
Alafu unavyoongea mbaya. Mpaka unavyoongea mbaya mimi nakufikia.
Kwa sababu gani? Yaani nini shida? Yaani kwa nini unakuwa hivyo? Nini kimekupata? Eh?
Umempa ukweli.
Au kwa sababu nimekwambia ukweli?
Ndio.
Kwa hiyo ukweli unauma.
Chuka.
Eh?
Aumi.
Ehe.
Bibi, tima baba twende.
Uende na nani?
Kwa hiyo nini kimekupata?
Kwako.
Wapi wote nikataa, twende wapi?
Eh? Sasa Nay, nyumbani unakaa mama na nani?
Na kaka.
Na pale ndo kakako na dada yako.
Na dada.
Sasa dada zako wanamjibugi mama hivyo?
Hapana.
Ni wewe tu?
Hapana.
Wewe ni mwamba eh?
Mimi mwana jeshi HB.
Wewe HB?
Wanyeke mziki hapo.
HB hiyo vipi?
Kwani?
Eh?
HB kwenda
Kwani redio iko?
Itakuja. Sasa Nay, naomba niambie kwanza unasoma? Unasoma wapi?
asome.
Hujamwambia mama kuhusu mambo ya shule? Maana naona una akili.
Nilimwambia akasema akapea subiri nipambane kidogo.
Apambane nini sasa?
Tafutie
Kutafuta hela.
Basi unamsaidiaga unasema.
Mimi ya kumsaidia hata siku moja. Wala siku moja sijawahi.
Lakini Nay, mimi naona kama wewe una kipaji zaidi cha kuigiza. Hujafikiria kwenda kuigiza, kuigiza?
Kwani?
Kuigiza.
Kuigiza na wewe.
Wewe unaangaliaga filamu? Unaangaliaga filamu gani?
na Mkojani.
Blanko jana.
Za Mkojani. Hujafikiria kuigiza vile kama Mkojani?
Nimefikiria.
Ehe, kwa hiyo sasa unafanya nini?
Nikaonyesha wanavyoigiza.
Unatakaje sasa? Maana Mkojani naye anatafuta watu kama nyie.
Mimi napenda.
Napenda.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Mkojani anafanya
Kwanza hapa ulipofika umeniambia kwamba anafanyaje?
Wale Mkojani wanafanyaje? Kumbe ng'ombe unijui. Taoneshana ukenge. Bwana, taoneshana ukenge.
Mkoja.
Mbele za watu upilete ugaigai, ng'ombe unijui. Upilete ugaigai, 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 ugaigai,
Kwanza nataka uniambie kwanza una miaka mingapi?
Mimi
ng'ombe 7.
saba.
Una miaka 7. Nilipofika tu kaniambia mimi nataka wewe ndo mke wangu. Hii imepitishwa.
Imeshapitishwa hiyo.
Mara umekuja hapa ukaniambia una mke wako mwingine au
Ha, akwambia nani? Mtume, mbona haribu mambo tena? Ma unaona mambo hapa? Hapa hamna kitu hapa, tuondoke.
Nimeona. Tatu.
Bibi,
Kwa hiyo nimeharibu.
umeyakoroga, umeyakanyaga. Tena umeyashuka.
Kwa hiyo tufanyeje? Basi atufanye sijaona. Mimi niko tayari.
Uko tayari? Kukaa mimi. Chumba chetu kiko
Huko juu. Au pale pale kwa mama naenda tunakuja.
yala bien tume yala
Au mama atakuletea zile mambo yake.
ne ne ne
Mama. Tukienda kukaa pale kwa mama. Mama ataleta mambo yake.
Ndio watu kaya
Nyumbani kule Mbagala.
tukae
Twende kule. Ah, okay. Basi
kwako
Mbagala.
kwetu. Mama ataleta mivovo sasa hivi.
Ataleta nini?
Ataleta mivovo sijui.
Kwa nini?
Ante mwelewi. Watu tafute chumba chetu cha giza tukae mimi na wewe.
Mama ataleta kwa nini unasema umuelewi mama?
Yaani mama anabidi kuchanganyikiwa.
Eh?
Ananichamba muda wote ndani.
Mama anakuchamba.
Ananiambia toka kwangu. Mimi nilale na mama mdogo. Mimi nilale na mjomba wako, mimi sielewi. Bana akimbia.
Kwa hiyo unaona kila siku anakuchamba mama. Kuna siku moja nimeona clip unaambia wewe unamsema mama mdogo.
Anakonde.
Kwa hiyo mama kumbe anamsemaga mama mdogo.
Ndio anamnangaga akienda kanisani.
Anamnanga.
Anamwambia mamako mdogo yo. Mamako mdogo ndo mama amevaa vitu vya ndani. Mimi vya kwangu fiuzi. Yaani anamnanga mpaka mama mdogo. Bako inaniuma.
Roho inakuuma.
Inauma kichivya. Baba nitani natamani kulia muda.
Kwa hiyo upende anavyomnanga mama mdogo.
Yaani sipendi mbana najisikia pressure. Pressure inapanda inashuka.
Na lakini umeshamwambia kwamba upendi hiyo tabia.
Yaani sipendi tabia yako hiyo. Siku nakutia makofi watu wataniona mbaya.
Wewe mama atiwagi makofi.
Tabia yake.
Mama atiwagi makofi.
Wanatiwaga.
Mama mtu mzima, mamako mama, mama ni mama. Umesikia Nei? Mama atiwagi makofi.
Kwa nini?
Ni mama.
Kwa nini kwa mfano?
Si ndio mama anatakiwa, mama atiwagi makofi.
Viseme hivyo. Anatiwaga.
Mama kumbe naye hajakwama. Kwani mama ameshakupiga?
Ananipigaga mbeba.
Anakuzibuaga
Bana nakimbia najibuza mtaani moto mpaka natoroka.
wakati anakukimbiza. Kisa kipigo cha mama.
Ndio, ani mama ni kwa kweli mimi leo naama.
Unama?
Ani ile nyumba sitaki kukaa tena. Nitakuja kuona ataniona mbaya.
Utakuona mbaya.
Nitagombana na watu.
Utagombana na watu kwa nini?
Bwana niende kwa bibi, anateseka na maneno da.
Bibi yako yuko?
Bibi yako mwenyewe ndio uende kwake.
Yule.
Haya, lakini nataka nijue ukishakuwa mkubwa zaidi Neema unapenda kufanya nini?
Nataka niwe boss.
Unataka uwe bosi? Bosi wa wapi?
Alisema anataka awe dokta.
Dokta.
Dokta. Kwa ajili gani dokta ufanye nini? Unataka umtibie magonjwa gani hasa au dokta wa maradhi gani?
Nyumba. Tano watibu watu wanaoumwa
Kama
au wanaokohoa. Nataka niwe dokta.
Lakini sasa nataka nijue, unajua kuna watu wanakufuatilia na watu wanataka wajue, Si unachekesha?
Kwa nini?
Kwa watu wanataka wajue, tunataka tumsaidie Neema, tumsaidie nini? Unataka watu wakusaidie nini Neema?
Sema shule. Mwambie nataka shule,
Shule.
Unataka shule?
sina pa
Kwani shule haujaanza?
bado.
Bado.
Mama umeshamwambia
Nilimwambia akasema wangu ngoja mambo yakae sawa.
mambo yakae sawa, kwa utapenda kwenda shule. Mimi natamani uongee na Watanzania kwamba una kipaji na unataka usome shule. Hebu waambie, waangalie pale, waambie. Angalia kwenye kamera waambie unataka kwenda shule. Wewe waambie tu.
Mwambie wote unaitaka, mwambie pale.
Sasa mbona waambie sasa. Angalia kule waambie.
Ongea kwa nguvu.
Wewe ongea tu.
Watanzania nahitaji niende shule,
Naomba msaada.
naomba msaada, unisaidie wote wa Tanzania.
Sina pa kukaa.
Sina pa kukaa.
Pale unapokaa na mama. Pale unapo
Pale pale nakaaga
Malizia kipaji.
Haya, ongea kwamba nina kipaji, ongea.
na kipaji
Kipaji cha nini?
Una kipaji cha nini?
Cha kuchekesha, cha kuongea.
cha kuchekesha, cha kuongea.
Mwambie napenda.
Na wapendeni sana, msinichukie inshallah.
Mwambie mimi sifundishwi maneno.
Mwache.
Mimi sifundishwi maneno. Hii imetosha.
Imetosha. Unamjua rais wako? Anaitwa nani?
Mama Samia
Samia nani?
Suluhu.
Suluhu.
Haya, unamwambia nini Mama Samia? Ongea naye basi afurahi. Mwambie Mama Samia acheke.
Mama Samia,
Wewe endelea kuongea.
Mama Samia, nakupenda kwa upendo wangu. Amina.
Amina.
Hiyo imetosha.
Au imeenda sio?
Hiyo imeenda.
Hiyo imeenda.
Hiyo inaenda.
Hiyo imeenda.
Abibi.
Mwambie nawashukuru wote mnaonisikiliza.
Kwa hiyo sasa.
Nawashukuru wote mnaonisikiliza. Asanteni kwa upendo wenu.
Na wakusapoti.
Amina.
Amina. Haya, sasa mimi nataka niongee na mama.
Mnisapoti. Amina.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nitaongea na mama wa Neema kwa sababu mama wa Neema yeye ndio huwaga anachambana na mwanae kila siku.
Neema.
Neema, kwa hiyo nitaenda kuongea naye, alafu yeye mama ananiambia mbona unaema? Mbona unaema?
Ani amechoka nipanda gari. Ani tumechoka mimi na ushu. Ani tumechoka hapa unaponiona bado pepe.
Bado Pepsi? Ah, basi umekunywa hiyo. Utashushia.
Haina shida, inshallah. Nipe mkono wa baraka.
Insha.
Amina.
Amina.
Muombee dua.
Niombee dua basi.
Mwenyezi Mungu akujalie kwa upendo wako. Amina. Tuombe Mungu. Mama fanya, bibi fanya. Mwenyezi Mungu akujalie kwa upendo wako. Amina. Tulale salama, tuamke salama.
Amina. Amina.
Mashallah, inshallah. Amina. Tupigeni makofi na vigelegele kidogo. Tupigeni makofi na vigelegele.
Amina. Haya.
Tupige picha.
Mimi nasubiri tu sasa umtume mshenga aje.
Haina shida. Atakuja mshenga. Mashallah. Mashallah.
Amina.
Amina.
Mshenga akija.
Bibi, tumeshamaliza.
Mimi hapa roho inaniuma sana.
Mama, kwa nini?
Sasa niachaje mimi umpende huyu?
Endelea dadaga lako lingine. Maana yeye mapembe yamekwisha.
Ameshanipenda mimi.
Kwanza kuniambia mimi na yeye basi.
Mbona mbishi sana aelewe?
Ameshanipenda mimi.
Yaani ile Kiswahili huyu.
Kwa hiyo
Amtangeni nimpe talaka nimtie makofi sijui.
hivi unaniweza?
Kwani nashindwa? Kwako ni kutia makofi mbao ukavuja damu. Ukaita majirani huku mwanaume anatia makofi.
Hebu aonyesha kwamba mimi ndo unanipenda.
Na mwanamke
Mbona hujamuimbia?
Mwambie unamuona?
nikuimbie na kupenda.
Wewe waambie unamuona nani?
Toba roho yangu. Mimi nawe sana.
Si unaona unaona chombo hicho?
Nikuimbie mimi na wewe. Mimi na wewe damu damu, wenyewe tunapendana.
Tunapendana.
Kele ya tatu kwa nai wake.
Hello.
Kele ya tatu kwa mke wake. I love you.
I love you too.
Mama, unaona baba moto moto. Hatuachani hapa.
Hello.
Sasa nakuja
Wana wivu. Wana wivu.
Aya, wale wanaotuangalia.
munaona donge.
Bora tuachane.
Nakuja kukuchukua.
Amna, haya.
Twende beach.
Haya.
Tukale upepo wa bahari, hauna pemari.
Wa bahari.
Na pepi juu hauna pemari.
Haya na Pepsi juu.
I
Poa kabisa.
Bora
love you.
I love you. Mwah.
tuachane.
Mashallah, amina.
Haya.
Mama, yameenda.
Nimeenda.
Mimi nampenda huyu.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, ngoja tuongee na Mama Neyman ambaye ataenda kutuelezea kidogo kuhusu Neyman. Manake wengi walikuwa wanastaajabika kuona Neyman anaongea mambo ambayo wengi hawaelewi, wanajua anafundishwa, lakini wale walikuwa wanachambana naye bwana ndio mama yake mzazi, ataenda kutuambia kila kitu.
Yeah, fine.
Hapo hapo ongea tu anasikika.
Okay, anasikika. Mama Neyman, habari?
Ndio. Salama mimi.
Vipi hali?
Namshukuru Mungu.
Hebu kwanza niambie kwanza kuhusu Neyman, nataka nijue hasa ulimzaa lini na ilikuwaje?
Nei ni mtoto ambaye alikuwa ametanguliza miguu wakati wa kuzaliwa, akawa amevutwa na mashine katika hospitali ya Zakiem. Baada ya kuvutwa na mashine, kwa hiyo aliteteleka kidogo katika kumvuta uti wa mgongo. Kwa hiyo badala ya kumvuta Nei alikuwa amechelewa kulia na kuweza kulia kwa pale ambapo nimejifungua. Walivyomaliza kumvuta Nei, mimi mwenyewe kidogo nilipata shida kidogo kwa sababu nilikuwa nimefunguliwa, nimemwaga damu nyingi sana. Badala hapo nikawa nimepoteza fahamu, nikachukuliwa na ambulance mpaka Muhimbili. Kufika hospitali ya Muhimbili, mtoto akawa amefikia wodi yake na mimi wodi yangu. Mtoto alikuwa kwenye oxygen, tukawa tunaenda kunyonyesha kila baada ya masaa mawili.
Ehe. Kwa hiyo baada ya hapo kumjifungua naye, kwa hiyo ndio akakuta umemzaa katika hali kama hii.
Hali kama hiyo.
Ehe, nataka nijue tu sasa maisha yenu mnayoishi. Najua kwenye vile viklipu tunavyoviona kwenye mitandao watu hawajui nani na kumbe ni mama yake mzazi. Wengine wanajua labda mnaigiza. Labda hebu liweke hili.
Mimi ni mama yake Nei kabisa, yani wa kumzaa, na ni mwanangu wa mwisho Nei. Nina watoto watatu, wa kwanza wa kike, wa pili wa kiume, Nei ni wa mwisho. Kwa hiyo uzazi wangu na watoto watatu na huyu ndo akiwa mwanangu wa mwisho.
Na yale mabishano yako na Nei inakuwaga mnaigiza au ndo maisha halisi?
Mabishano ya Nei na mimi na Nei, yani kutokana kwa sababu Nei ana asili moja. Naomba tu kwamba niliweke wazi hata Watanzania wajue. Nei katika ukuaji wake, kwa sababu alikuwa amechelewa sana kulia na amechelewa kuongea. Kwa hiyo Nei ameanza kuongea akiwa kama na mwaka mmoja na kitu, lakini maneno yake yalikuwa aliyojifunzia kuongea alikuwa sio mazuri. Yaani ni kama sijajua ni shida gani. Sawa, kwa sababu hata mimi mwanzo nilikuwa najiuliza sana. Kwa hiyo Nei alianza kwanza kuongea tu ni matusi, yani mdogo kabisa ananyonya, Yuko mgongoni. Yaani anaweza tu akakutana na bibi yoyote akamwambia mjukuu wangu, koma mimi sio bibi mjukuu wako.
Kwa hiyo basi.
Kwa hiyo yale baadhi ya maneno tulikuwa kidogo tuna saa nyingine nilikuwa namchapa, lakini unamchapa leo kesho anarudia. Unamchapa leo kesho anarudia. Basi mwishoni tena ndo tukawa tuna mtoto na amezaliwa kwa matatizo, unasema labda ataacha leo ataacha kesho. Lakini kwamba Nay ana asili moja. Nay ukiwa wewe unaanza naye labda vizuri. Yaani kwa mfano mtu anaweza akafika pale akamsalimia vizuri nini, naye anaenda vile vile. Kwa hiyo Nay ukionyesha kama mnataka hata kwenye hizi script anazocheza, ukitaka kama mnachambana, yani vile Nay ukimchokoza ndo naye anakuendelezea vile vile.
Aha.
Yani kama unamchokoza kwa sababu Nay anapenda maneno yale magumu magumu.
Magumu magumu.
Lakini hata hawa ambao wanaofanya naye shooting wakikaa naye chini, wakijaribu kumuelekeza tu kwanza umpange. Yaani Nay anashuti vile ambavyo yeye mwenyewe anayapanga tu, na mara nyingi sana wakishuti naye akiongea yale maneno ambayo kidogo tu anaweka kati. Kwa sababu akiacha mpaka mwisho anaweza akaharibu zaidi.
Akali. Kwa hiyo kumbe kuna wakati mnaigiza, lakini kuna wakati sasa maisha ndio yanakuwa yale yale ya kuchambana.
Kuna wakati yani vile sasa yeye kuna muda mwingine Nay wanamshuti hajui kama anashutiwa.
Anashutiwa.
Kwa hiyo yani saa nyingine anatoa yale maisha halisi.
Halisi.
Unaona kitu ambacho labda alikiona, lakini ni kwenye movie kuna mengine ndio hivyo anaongeza mwenyewe anashuti.
Aha. Aha.
Sasa
Na naye kwa sababu anasema bado hajaanza shule, na anasema kwa sababu alimwambia mama, mama akamwambia anajipanga. Sasa naamini kwamba kuna Watanzania ambao watatamani kumchangia chochote, kama ni uniform, kama shule. Natamani utaje namba zako, watu waweze kujua watampata wapi Nay, basi wamletee chochote, wajua jinsi gani ya kuweza kumsaidia kwa namna yoyote au nyingine.
Ni kweli Nay kwa sasa hasomi, ila ni kweli Nay anatamani sana shule. Nay anaishi Mbagala, na Nay mara nyingi sana kuna bibi yake ambaye yuko alikuwa amejitolea kumsaidia, bibi Ali Azam. Kwa hiyo mara nyingi sana anakuaga na bibi yake na ambaye anamsaidia. Kuna baadhi ya mambo, hata kuna baskeli ambaye anatembelea, bibi yake alifanya mpaka Kaseja akamletea.
Anaitumia alimwona.
Tunamshukuru naye Kaseja popote alipo. Kwa hiyo Nay kama Nay anapatikana Mbagala, Bonde Maji, ni za tuseme ni za kiemu ile. Na mawasiliano yangu 06 99 24 76 13.
Ni nani anaitwa jina nani au unatokea jina gani?
Mimi hiyo namba inatokea Halima Mbawala.
Okay.
06 99 24 76 13.
Aha. Okay. Na kuna kingine cha kuongeza?
Yaani kiukweli kwanza nawashukuru Watanzania wote ambao mmeweza kumtazama mwanangu kwenye hizi klipu ambazo zinatumwa. Kuna wengine ambao kweli wanapenda, kwa sababu kuna wengine ambao wanapenda walikuwa wameshangaa wakawa wananifuata kuja kuniuliza kwa nini Nay anaongea hivi, na kuna wale ambao nataka niwarekebishe, wale ambao wanasema mtoto ana maneno magumu, hana adabu. Kiukweli Nay kidogo alizaliwa kwa shida, hakuzaliwa sawa kama watoto wengine. Kwa hiyo naombeni tu nisamee au mumsamee, lakini huyu ni kama mtoto wenu ambaye hata uzaliwaji wake, yani hata nimeanza kunisumbua toka mimba mpaka hapa mnaona mtoto mwenyewe bado anasumbua.
Okay. Anasumbua.
Kwa hiyo Nay hakuna mtu anayemwogopa kumpa gumu. Yaani pale pale anaweza tu, na unaweza kumwambia kitu halali na deni, akakupachika tu moja pap. Unaona eh? Kwa hiyo siwezi kumfundisha anitukane hadi mimi mama yake au anidhalilishe mikopo. Unajua mikopo ni dhalili, unadhalilika. Lakini angalia, yani kuna changamoto mikopo inakuwa kisu kama aliyohesabu yeye.
Na ni kweli unakopa mkopo?
Mimi ni binadamu, kuna muda mwingine nakuwa kidogo nimezikika.
Babu uongo.
Kwa sababu hata mimi mama yake sina ile kazi ya maana, sina biashara ya maana, nipo tu mhangaikaji.
Kweli mikopo eh?
Kwa kuna kipengele kinaweza kikakubana kodi, umetaitiwa.
Kwa hiyo mikopo ni miwili yatosha. Inataje mkopo ule? Mkopo gani?
Kwa hiyo
Anaona, analiogopa sokoni, maduka tipa hajatuma kibendera hajatuma mpaka namsaka kuna kila kona mtaa mzima.
Ana ni mikopo.
Yaani ujue mikopo inaboa kichivi yani.
Mikopo inaboa.
Mikopo itakuja kutuua umndani. Yaani leo anasemaje, mwanangu, naomba godoro nikauze. Nikamwambia mimi nitalala chini, nikamwambia umelogwa eh? Ananiambia naomba godoro. Nikamwambia thubutu, akaweke bonde afisi wanatala wapi?
Akaike bonde.
Yaani huyu hafai hata kidogo.
na leo nakuacha hapa hapa tulipofika.
Uniachia hapa ili weje?
Wewe umeoga.
Hapa hapa leo nakutelekeza.
Wewe naondoka bibi leo.
Bibi yako mwenyewe anakuacha, ushamwacha.
Si umeshaniacha unaondoka na bibi tena.
Hapa leo unabaki na huyu uliosema mke wako leo sikubebi,
Aka.
Mume leo yangu wewe.
tunakuachia. Kwanza hapa alipo niseme siri yako.
Ukisema nitakutia mibao wewe.
Niseme.
Hebu kausha kwanza.
Nawe mpenzi mtazamaji, hamna kitu.
Hapa hamna kitu hapa.
Naam mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumjua Neema na mama yake ameweza kuelezea kiufupi historia yake.
Amenuka.
Kwa kweli ni mtoto mchangamfu, ni mtoto ambaye kwa kweli ukikaa naye hautaki kumaliza. Na nimeamua kumtafuta kwa sababu watu wengi walikuwa wanajiuliza kwenye mitandao ya kijamii, huyu mtoto ni nani na je, lakini kumbe bwana yale anayoyaongea ni maisha halisi na yule ni mama yake mzazi. Lakini mama yake mzazi ameweza kuelezea kwa nini Neema yuko hivyo. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, nimshukuru na bibi ambaye anamsaidia. Anaitwa bibi nani?
Bibi Al-Azza Bizai.
Bibi Azam.
Bibi Alhaza. Bi Zainab. Bi Zainab bwana naye anamsaidia sana Neyman kwa namna moja au nyingine, na sisi tunaomba sana tumshukuru, na hata ameweza zaidi kutuunganisha na Neyman.
Naenda kwako. Naenda kwako.
Jamani, mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, leo ni harusi yangu na Neyman. Ulikuwa na mimi, tunafunga ndoa.
Tunafunga ndoa.
Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Motel.
Kumbatie.
Tumekuletea interview nzuri sana.
Tupige picha kidogo.
Asante.
Kama kupenda bora mpende mama, kilichomponza fala.
Mama mwenyewe unampenda, unamwambiaga nani?
Huyu juzi ameongea na mwanamke mwingine alijakopa. Hivi ana appointment naye alijakopa anakuja.
Khadija Kopa.
Alimwimbia wimbo wake alionichamba mimi ule. Mwanamke nini?
Mwanamke umekomaa wewe, utafikiri unacheza judo. Wakwambia yafaa kwa furaha hiyo, mwanamke unafura, utafikiri unakuwa bebe. Alokutuma ombe ni kilitia mfungo vipita funga kazi.
Na Diamond unamwambiaje? Diamond unamwambiaje Diamond?
Nakupenda Diamond.
Unamwambiaje Diamond? Hebu ongea naye. Aendelee amoe Zuchu au?
Asimue.
Kwa nini?
Nampenda mimi Zuchu.
Mwambie kwa nguvu.
Zuchu.
Kwa hiyo asimuoe Zuchu kwa sababu unampenda wewe.
Nampenda Zuchu kutoka moyoni. Hadi leo inauma.
Kwa hiyo Diamond unamwambiaje?
Nitajinyonga. Naambia Diamond nitafute mwanamke mwingine.
Diamond atafute mwanamke mwingine.
Huyu amenishinda.
Zuchu kwa ni wa kwako.
Zuchu nampenda kutoka moyoni.
Mwambie basi kama unampenda.
Mwambie Zuchu sasa akusikia hapo kwenye kamera. Na Diamond akae mbali.
Yuko Zuchu.
Kamera hiyo hapo, ongea naye. Oh.
Zuchu jamani, nampenda. Nampenda hadi naumwa. Nitavimia mimi kwa kweli. Nilipomwona Zuchu nitajinyonga. Jamani nitajinyonga nilipomwona Zuchu. Nitalia mimi kwa kweli. Zuchu ndio roho yangu jamani.
Zuchu roho yako.
Nampenda Zuchu kutoka moyoni hadi naumwa.
Sasa Diamond utamwambiaje?
Hala.
Maana ndo wa Zuchu.
Naambia Diamond, Zuchu niozeshe mimi. Mimi shemeji yangu akasema hakika tatu mapenzi yamekwisha.
Haya, Moteli.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.